Wetu Francis Ontoma kutoka kitengo cha upekuzi. Karibu sana. Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiyajadili pia katika kipindi hiki, hususan tukiweza kuangalia hali ya usalama wa wanafunzi wanapoelekea shuleni kwa muhula wa pili. Je, usalama wao uko vipi? Hii ni baada ya baadhi ya shule kusombwa ama kufurika maji katika baadhi ya miundo msingi ya shule mbalimbali. Kule Tana River kuna shule imesombwa kabisa, madarasa hayapo tena, hivyo wanafunzi takriban 1200 hatima yao ni mpaka madarasa hayo yajengwe upya. Ni miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tukiyajadili adhuhuri hii. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri na studioni ninao wenzangu ambao tutakuwa tukijadili masuala haya. Ninaye Humphrey Sasia ambaye ni mwanachama wa baraza la UASA na vile vile ninaye Olive Thuko ambaye ni mkufunzi na wa mafunzo endelevu ya uongozi katika shirika la Teach for Kenya. Hao ndio wataalamu wangu adhuhuri hii ambao watakuwa wakitufafanulia masuala haya ili kuweza kuyafahamu kwa kina. Tukiwa sote tumekuwa hapa studioni, tumeitazama taarifa iliyopita. Je, mnadhani usalama wa wanafunzi wanapokuwa shuleni hususan kwenye usafiri wa mabasi upo? Nianze nawe Olive.
Asanti sana kwa hilo swali. Nina uhakika ya kwamba serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna usalama barabarani. Leo asubuhi tulisikia kitengo cha polisi cha usafiri kimetoa ripoti ya kwamba barabara zetu ziko salama, lakini uangalifu ninaamini ya kwamba uangalifu unafaa kutoka kwenye madereva na mashirika ya mashule ambayo yanawaajiri madereva wa kuendesha mabasi haya, kwa sababu mara nyingi tumeona wamekosa uangalifu barabarani, hawatilii maanani zile sheria ambazo wanapaswa kuwa wakizifuata. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kama hawa madereva wanaweza kutilia maanani hizo sheria, zitasaidia usalama uwe barabarani ili wanafunzi waweze kufika shuleni na kurudi nyumbani. Yeah.
Ustadhi Mwalimu Humphrey, umeona taarifa yake Francis Ontoma kwamba utepetevu ni mkubwa sana katika baadhi ya shule. Tumeona kwamba wenye wameajiriwa kuwatunza wanafunzi katika baadhi ya mabasi wanaachilia milango, vioo vimevunjika. Unadhani usalama wa mwanafunzi unazingatiwa vilivyo katika usafirishaji wa wanafunzi kutoka nyumbani hadi shuleni kila siku?
Kulingana na zile taarifa ambazo tumezitizama kwa sasa, kwanza ni za kusikitisha sana, na hiyo inaonyesha waziwazi kwamba wanafunzi tunaweka sisi kama walimu tunaweka katika mikono ambayo labda haizingatii usalama wao, bali wanazingatia usalama wa kazi zaidi. Sasa swali ni je, ni utekeleze kazi ufikishe wanafunzi mapema shuleni ama ufikishe uchelewe alafu ufikishe wanafunzi wakiwa hai au uwafikishe hao wanafunzi wakiwa wameaga dunia? Kwa hivyo kulingana na zile taarifa kwangu mie ni nashtumu hivyo vitendo kwa matamshi makali sana, na hizo shule itakuwa ni bora zaidi kama mashirika yetu tutafuatilia kwa karibu sana tuone kwamba hizo sheria hazivunjwi na kwamba usalama wa wanafunzi umeimarishwa kupita hapo.
Vizuri sana. Tumezungumzia uimarishaji usalama wa wanafunzi na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba sheria zinazingatiwa. Lakini shule zinapofunguliwa leo, Olive, tunaona kwamba hali si hali katika baadhi ya maeneo, hususan tukiangalia hata katika eneo la Tana River, Kisumu, hata vile vile katika maeneo ya Mandera. Leo Mandera East kumeathirika na mafuriko. Mvua zimetulia, lakini mafuriko yapo pakubwa. Hali kwa nyinyi ambao mmetathmini, maanake najua mko katika maeneo mingi, hali ikoje kwa sasa katika maeneo mliopo?
Nitapeana mfano kutoka kwenye maeneo ambayo sisi tupo. Hapa Nairobi tunafanya kazi katika mitaa ya mabanda kama Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Mathare na hata Babadogo. Na hali haijakuwa nzuri, na ningependa kushukuru serikali kwa vile waliahirisha kufungua shule, na kama vile tumeona hali ya anga imebadilika na yale kiwango cha maji kimeshuka, lakini kuna shule ambazo zimeathirika zaidi kwa sababu maji yaliweza kuharibu shule zetu. Pia ziliweza kuharibu vitu ambavyo wanafunzi wangetumia kusoma, kwa mfano vitabu, na pia walimu wengine wameathirika, wanafunzi wameathirika, kwa sababu pia Tukiangalia hali za shule pia ni muhimu kuangalia wale ambao wanakuja shuleni hali zao ziko vipi. Je, wanaweza kuingia shuleni na waendelee kwa masomo yao kama pia hali ya shule iko sawa? Kwa hivyo na kwa mtazamo wangu ningesema ya kwamba shule zetu hazijakuwa kwenye hali nzuri ya kuweza kuwa zinatumika kwa sasa.
Tulifaa kufungua kweli? Manake kama unavyosema hali si nzuri, tulistahili kurudi saa hizi kweli?
Kwa mtazamo wangu tulifaa kuchukua muda kidogo, lakini ninaangalia baadhi ya changamoto ambazo pia tumetoka kwenye janga la COVID-19 na kuna changamoto ambazo watoto walipitia kwa sababu ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu.
Ndipo.
Nitaweza kupeana mfano wa kama GBV ambapo tuliona wasichana hata watoto wa kiume wakiathirika kwa sababu ya kukaa nyumbani. Tukumbuke ya kwamba haya maeneo ni shule ni baadhi ya stakeholders ambazo tunaita safe spaces ambapo watoto wanaweza kuenda na pia tunaweza kuangalia maslahi yao. Kwa hivyo nikitumia huo mtazamo ninaona ya kwamba kukaa nyumbani kwa muda mrefu una hasara zake, lakini pia hali ya shule ama hali ya nchi sahihi kufungua shule wakati kama huu unaonekana ni si wakati mzuri, lakini pia ninaangalia maslahi ya wale watoto. Ndio.
Tunaangalia maslahi ya mwanafunzi, ustadhi, tukiona kwamba wanarudi shuleni leo hii. Taasisi yako pia inazunguka sana katika masuala ya shule ambazo zipo katika maeneo ya mabanda ama vitongoji duni. Hali imekuwa vipi katika vitongoji hivi? Na je, ilikuwa ni sawa kurudi shuleni kwa wakati huu katika maeneo hayo ukizingatiwa hali ilivyo? Kumbuka pia bado katika maeneo haya pia kumekuwa na ubomozi ambao umekuwa ukifanywa na serikali.
Kulingana na maoni yangu, kwanza kabisa niruhusu labda nizitoe risala zangu za rambirambi kwa wale waliopoteza wapendwa wao kupitia mafuriko ambayo yamekumba taifa hili letu la Kenya.
Bila shaka. Mungu awafariji.
Mungu awafariji. Isitoshe, ninatoa taarifa za kuwahimiza wale ambao labda wamebomolewa nyumba zao, tukitoa ombi letu kwa wahisani kama mwenzangu hapa Olive, wapige darubini wafikie wale walioathiriwa, hivi kwamba hata wale wanafunzi ambao wamekosa kuwasili shuleni kwa sababu hizo waweze kuwasili, waenende pamoja na kalenda ya elimu. Kwa swali lako kwamba ilikuwa ni bora shule vile zimefunguliwa hivi wakati ulikuwa umefika ama tulikimbilia, na je, wanafunzi wako salama? Kwa mujibu wa maoni yangu, idara ya utabiri wa hali ya anga ilitoa utabiri takriban mwezi mmoja kabla mafuriko yaanze.
Ndipo.
Hii ilikuwa ishara tosha kwamba walikuwa wanapatia serikali ratiba ya kujipanga, wajue kwamba kufikia wakati fulani mvua inaenda kunyesha na itakuwa mvua kubwa, italeta mafuriko. Na hivyo basi serikali ilikuwa na muda wa kujipanga.
Ndio.
Endapo ingeweka mikakati ya kutosha, hawa wanafunzi, hizi sehemu ambazo zinajulikana kama zilikuwa zimeonekana hatari kwa makazi ya kibinadamu zingeshughulikiwa, serikali ingeshughulikia hiyo, hatungeliahirisha hata kufungua shule. Kwa hivyo kulingana na mimi hata huku kufunguliwa,
Kwa nini tusingeahirisha? Ni kipi ambacho nadhani kingesababisha tusiahirishe kwa wewe iwapo tungezingatia mapema?
endapo serikali ingejipanga, wale watu ambao wamekuwa katika maeneo hatari, kuna zile shule ambazo ziko katika yale maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Tumefungua shule lakini hizo shule bado hazijafungua. Watoto katika hizo shule hawasomi, kinyume cha katiba ya Kenya. Kwa hivyo ishara tosha kwamba hata tusingeliahirisha kufunguliwa kwa shule wakati huo na wakati huu ambao tumefungua. Zile sehemu ambazo shule hazijafunguliwa hamna tofauti, wasingelirejea wakati huo, wakati huo hawajarejea. Kwa hivyo cha msingi hapa, serikali ilikuwa na muda wa kujiandaa ili kuweka mikakati kabambe kushughulikia hawa watoto ambao wanatoka katika haya maeneo, hawa wananchi wanaotoka katika haya maeneo yaliyoathirika, hivi kwamba kalenda ya mtaala wa elimu isihitilafiane. Kwa hivyo hatukukimbilia na kulingana na maoni yangu tulizembea, tulikosa kujipanga. Tungelijipanga kulingana na ratiba ambayo ilitolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga, huenda hata haya majuma mawili hatungeyapoteza.
Hali ikoje Katika maeneo tuseme ya Mukuru kwa Reuben, Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Njenga, Mathare, manake huko ndio shule nyingi hizi za mabanda zilizopo.
Ndio, ndio.
Hali ikoje? Unadhani hali iko sawa kwa elimu kuendelea leo hii?
Mazingira si mazuri katika hayo maeneo kwa sababu kulikuwa vile nilivyosema kwamba kuna utepetevu katika kujiandaa ama tumekosa kujiandalia haya majanga na kutafuta mbinu mwafaka ya kukinga majanga zaidi ya si tupate. Ukienda katika mabanda, mitaa ya mabanda kama hiyo uliotaja Mukuru kwa Reuben, kule Mathare, kule hata sehemu za kule Kawangware, wana maeneo mengi shule zimesombwa na mafuriko, hazijafunguliwa.
Ndio.
Kuna zile za kibinafsi, kuna zile za serikali, kuna zile sehemu ambazo unapata shule zinatumika kama kambi ya muda kwa hawa wahasiriwa. Kwa hivyo ni kulingana na uchunguzi wetu, mazingira yaliyoko sasa hivi ni hatari kwa wanafunzi. Unapata kwamba hata kuna zile shule ambazo madarasa yako sawa, lakini vyoo vimejaa maji, ishara tosha kwamba hii ni hali ambayo labda tungeishughulikia kabla huu wakati ama hili janga litupate, hivi kwamba shule zifunguliwe wakati ufao. Na kuongezea tu kidogo, tunaangalia sana maslahi ya wanafunzi. Mara nyingi huyu mkurugenzi ama huyu meneja ambaye anaendesha hii taasisi ya elimu huwa tunawasahau. Hawa ni watu ambao wanaketi na hawa watoto.
Kwa maana gani ukizungumzia meneja na mkurugenzi unazungumzia mwalimu?
Ndio. Swali ulilouliza ni kwamba hawa wanafunzi wako salama wakiwa shuleni. Inafaa pia tujiulize, haya mazingira wanamokaa wanafunzi hawakai peke yao, wanakaa na hawa walimu.
Ndio.
Pia maslahi ya hawa walimu pia si salama kwa sababu ya hali ya mafuriko. Kwa hivyo jambo la msingi hapa ni kujiuliza swali moja. Hili janga lilikuja kwa njia ya dharura ama tulikuwa tumejua linakuja?
Teach for Kenya, nyinyi muko Kisumu pia, ambapo ni mahali kuna mito, kuna ziwa, ni mahali ambapo majanga kutokea hususan kutokana na mafuriko ni mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Unadhani serikali ilikuwa imejiandaa vyema kuangazia swala hili la dharura iwapo ingetokea?
Swala hili kwanza tunafaa tuangalie ya kwamba ni kitu ambacho kinaitwa natural disasters. Na ili swala liweze kufanyika, labda kuna utabiri ambao ulikuwa umefanywa, alafu kwa wakati, kwa sababu ya climate change, kumekuwa na mabadiliko kwenye hali ya anga. Kwa mfano, nitapeana mfano mmoja ambao shirika la meteorology lilikuwa limetoa kwamba kungenyesha siku 3 mfululizo, kukawa na jua siku 3 mfululizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ikakuwa kwenye hali ambayo hauwezi
Ukatabiri.
ukatabiri ya kwamba janga hili lingetokea.
Ndio.
Lakini kile ambacho ningesema ni kwamba kweli hawakuwa wamejiandaa, na especially kwenye hii sekta yetu ya elimu kuna mambo ambayo yanafaa yafanywe sasa kwa sababu kuna hilo janga. Kwa mfano kuwaandaa walimu na ujuzi sana sana wa counseling, kwa sababu hawa watoto wameathiriwa. Na hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo sisi hufanya kama Teach for Kenya, kwa sababu tunafanya kazi na walimu, kuandaa walimu kwa sababu ya hali kama hizi, kwa sababu zinafanyika na zipo na zinaathiri wanafunzi, zinaathiri watoto, zinaathiri hata wazazi. Kwa hivyo ningesema ya kwamba serikali haikuwa imejiandaa kwa hili janga, lakini sasa ambapo limekuja kuna mikakati ambayo tunaweza tukafanya ili tuhakikisha kwamba tumeangalia hiyo jamii, tumeangalia maslahi ya wanafunzi, walimu na hata wazazi kwenye hizo hayo maeneo.
Wanapozungumza wanasema, wanazungumza kama alivyosema Humphrey, tunamwangazia mwanafunzi sana.
Ndio, ndio.
Je, mwalimu nadhani pia anazingatiwa vilivyo wakati anapoenda shuleni? Tunaangalia anatoka wapi, atafikaje shuleni, na je pale anapoenda shuleni yeye pia anapokaa pale shuleni yuko salama pia, ama tunamwangalia mwanafunzi zaidi, tunamsahau ule mkufunzi wake?
Kweli ningesema ya kwamba hapo tuna changamoto kwa sababu serikali ama matabaka mengi yanamwangalia mwanafunzi sana kuliko mwalimu. Na hapo ndio ninaona kazi ambayo sisi tunafanya ya kumwandaa mwalimu na kuangalia hali yake ilivyo. Ukumbuke Mwalimu ambaye ameathiriwa hawezi akafunza vizuri kama mwalimu ambaye yuko sawa. Kwa hivyo tukiangalia maslahi yao na pia kuangalia vile ambavyo wanaweza wakasaidika ili waweze kuendelea na hizi kazi zao za kufunza ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu yeye ataweza kupeleka huo ujuzi kwa wanafunzi. Ndio.
Naam, mmetaja mwalimu. Mwalimu tumlinde vipi anapokuwa shuleni, somo anapokuwa pale shuleni?
Kwa Kiswahili huwa tunasema kwamba mwana mwema ukimlea na mui mlelee, mwema ukimpa mchele mui mpe chelele. Namaanisha hivi kwamba wakati jamii na mashirika yasiyo ya kiserikali kama mwenzangu hapa Olive yanashughulikia sana masuala ya watoto, ni vema pia kama wataweka 20% kwa mwanafunzi, basi waweka 5% kwa mwalimu.
Ndio.
Endapo serikali inasema kwamba inataka kujenga madarasa, kukarabati madarasa yaliyosombwa na mafuriko, tujiulize tu swali moja la kimsingi: hili darasa halitakuwa kamilifu pasipo mwalimu.
Ndio.
Hivyo kumaanisha kwamba wakati wanashughulikia masuala ya wanafunzi wawe pahala pazuri, mazingira ya kusoma yawe sawia, inafaa pia wazuru hizi shule waangalie ni walimu wepi walioathirika. Kuna wale walimu wanatoka kwenye kambi wakikuja shuleni, swala ambalo ni la kutamausha zaidi. Kwa hivyo tunapowashughulikia hawa watoto, ni vyema pia tuangalie huyu mwalimu anayemchunga huyu mtoto, tujue yale mazingira anayotoka akikuja kufunza yanastahili ama yanastahiki mwalimu. Kula anakotoka, barabara anayopitia, usafiri wake, anafika kivipi kwenye kituo cha kufunza. Kwa hivyo mwalimu anaweza pia shughulikiwa kwa namna kidogo, labda nusu ya ile tunamshughulikia mwanafunzi. Tusiweke uzito zaidi kwa mwanafunzi tukasahau mwalimu. Tutakuwa na wanafunzi tumewaokoa wote, wamekuja darasani, mwalimu ameaga dunia, amesombwa na mafuriko.
Nani atawafunza?
Nani atawafunza hawa watoto jameni?
Ndio swali tutakalojiuliza baadaye, nani atawafunza? Maanake kuna ule mtaala ambao